Mapinduzi ya Zanzibar yaliyotokea tarehe 12 Januari 1964 yameacha athari kubwa sio tu katika historia ya siasa na jamii ya visiwa hivyo, bali pia kwenye sekta ya michezo. Michezo imekuwa nyenzo muhimu katika kuendeleza mshikamano wa kijamii na kuenzi utamaduni wa mapinduzi hayo. Hapa ni muhtasari wa historia ya mapinduzi ya Zanzibar na jinsi yalivyoathiri sekta ya michezo. Mapinduzi ya Zanzibar yaliyoongozwa na Afro Shirazi Party. Mapinduzi ya Zanzibar yaliyoongozwa na Afro Shirazi Party ASP chini ya uongozi wa hayati Sheikh Abeid Amani Karume. Mapinduzi haya yalilenga kuondoa utawala wa Kiarabu uliokuwa ukitawala visiwa hivyo baada ya uhuru wa Disemba 1963, ambao ulionekana kudumisha matabaka ya kijamii na kiuchumi. Mapinduzi haya yalileta mabadiliko makubwa yakiwemo usawa wa kijamii, elimu bure na maendeleo ya kiuchumi. Zipo athari za mapinduzi ya Zanzibar katika michezo. Athari ya kwanza, uhamasishaji wa michezo kwa wote. Mapinduzi yalisukuma juhudi za kuhakikisha ushirikishwaji wa wananchi wote bila kujali matabaka au asili katika michezo. Hii ilisaidia kukuza vipaji kutoka jamii mbalimbali ambazo hapo awali zilikosa fursa. Athari ya pili, kuanzishwa kwa mashindano ya mapinduzi. Zanzibar iliweka mashindano maalum kama njia ya kuadhimisha mapinduzi. Mashindano ya Mapinduzi Cup ambayo ni mpira wa miguu yalianzishwa kama sehemu ya kuenzi kumbukumbu ya mapinduzi. Mashindano haya yanavutia timu kutoka Tanzania bara na nchi jirani, hivyo kuimarisha mshikamano wa kikanda.
Huku tunapokwenda kuna mashindano mawili makubwa yanakuja. Moja ni CHAN ambayo itachezwa mwezi wa pili na utakuwa pale katika uwanja wa Amani, lakini kuna AFCON ambao AFCON hiyo ni mwaka 2027, inahitaji uwanja mkubwa zaidi, uwanja wa kisasa zaidi. Ndio hiyo tunasema kwamba serikali itahakikisha kwamba tuna uwanja mpya wa kuweza kucheza mashindano ya kimataifa ya Afrika yanayoitwa AFCON mwaka 2027.
Athari ya tatu, ujenzi wa miundombinu ya michezo. Serikali ya Mapinduzi ilihimiza ujenzi wa viwanja vya michezo kama njia ya kuendeleza vipaji. Viwanja vya michezo kama Amani Stadium viliboreshwa na kutumiwa kwa mashindano makubwa ya kitaifa na kimataifa. Athari ya nne, kuimarika kwa michezo ya kitamaduni. Mapinduzi yalikuzwa pia kupitia michezo ya kitamaduni kama vile bao, ngoma za asili na michezo mingine inayozingatia urithi wa Zanzibar. Michezo hii ilipewa nafasi kubwa katika sherehe za mapinduzi kila mwaka. Athari ya tano, kuongezeka kwa wanamichezo bora. Mapinduzi yalisababisha kuibuka kwa wanamichezo maarufu kutoka Zanzibar ambao walileta sifa kwa visiwa hivyo kimataifa, hasa katika soka, riadha na michezo mingine. Athari ya sita na ya mwisho, maadili ya umoja na ushirikiano. Michezo imekuwa daraja la kuunganisha watu wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Sherehe za mapinduzi kupitia michezo hutoa nafasi kwa vijana kuungana na kushirikiana, hivyo kuimarisha maadili ya mshikamano. Ingawa michezo imeendelea, changamoto kama ukosefu wa rasilimali, udhamini mdogo na miundombinu duni bado zinakabili sekta ya michezo Zanzibar. Ingawa michezo imeendelea, changamoto kama ukosefu wa rasilimali, udhamini mdogo na miundombinu duni bado zinakabili sekta ya michezo Zanzibar. Hata hivyo, sherehe za mapinduzi zimeendelea kuwa jukwaa muhimu la kuhamasisha maendeleo zaidi katika sekta hiyo. Kwa ujumla, mapinduzi ya Zanzibar yalitoa msingi thabiti wa maendeleo ya michezo ambayo imeendelea kuenziwa kama sehemu muhimu ya urithi wa mapinduzi hayo. Makala hii imeandaliwa na Joseph Mshanga na kusomwa nami kwako Zaituni Yasin. Asante.